Wakati kama huu popote pale ulipo, ewe mfuatiliaji wa makala yangu fupi ya Tatu za Leo. Tatu za Leo ni makala fupi inayokusogezea karibu yako habari tatu zilizopata kipaumbele kutoka kwenye vyombo vya habari mbalimbali. Ungana nami Mwanailu toka mwanzo mpaka mwisho wa makala hii fupi ya Tatu za Leo. Tukielekea uchaguzi mkuu mwaka huu Oktoba, taarifa zangu zote tatu zimejikita kwenye upande wa siasa. Ya kwanza katika tatu zangu za leo ni ile inayosema Ndugulile aibuka kidedea Kigamboni huku Makonda akishindwa kwa kura za maoni. Aliyekuwa naibu waziri wa afya Faustin Ndugulile ameibuka mshindi katika kura za maoni jimbo la Kigamboni, akimshinda aliyekuwa RC wa Dar es Salaam Paul Makonda. Ndugulile amepata kura 190 kati ya kura 369 zilizopigwa, na Makonda ameshika nafasi ya pili baada ya kupata kura 122. Tukielekea kwenye habari yangu ya pili ni ile inayosema Zungu amshinda Sophia Mjema Ilala. Kutoka Ilala, Dar es Salaam, waziri wa nchi muungano na mazingira Musa Azzan Zungu amepata kura 148 katika kura za maoni jimbo la Ilala, akifuatiwa na Sophia Mjema aliyepata kura 105. Kwa matokeo haya, Zungu anaweza kupata nafasi ya kuendelea kutetea nafasi yake ya ubunge jimbo la Ilala katika uchaguzi mkuu mwaka huu 2020. Ikumbukwe, Sophia Mjema ndiye aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Ilala akaachia na kwenda kutia nia. Tukielekea ukingoni mwa makala hii fupi ya Tatu za Leo, tunatua Kinondoni ambapo Maulidi Mtulia ashindwa katika kura za maoni huku Tarimba akiibuka kidedea. Mbunge wa Kinondoni aliyemaliza muda wake Maulidi Mtulia amepata kura 11 kati ya kura 404 katika upigaji kura za maoni uliofanyika leo Julai 20 mwaka 2020. Mtulia alijiunga na Chama cha Mapinduzi akitokea CUF ambapo aliwahi kushinda ubunge kwa chama hicho hicho cha zamani cha CUF. Katika mchakato huo aliyeongoza kwa kura ni Abbas Tarimba aliyepata kura 171 kati ya kura 404, hivyo yeye kutangazwa kuwa mshindi. Taarifa hiyo kutokea Kinondoni ndiyo ya tatu na ya mwisho katika taarifa zangu zote tatu za leo. Kabla sijakuaga, nikukumbushe tu wewe ambaye bado huja subscribe channel yetu kufanya hivyo sasa. Bonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe na kisha itafuata alama ya kengele ambayo nayo utaibonyeza. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kuwa wa kwanza kupata habari zetu. Pia waweza kutucheki kwenye Facebook page yetu ya Molito Brand au ukatufollow kwenye Instagram yetu ya Molito Brand. Mimi Mwanailu kama Mwanailu, ni cheki kwenye Instagram yangu ya Mwanailu BM.